Sema nani nani na nani anasumbua Simba? Nauliza nani nani na nani anasumbua Simba? Mlishokasa huyo, mlishokasa huyo, mlishokasa. Hii ni Chachu Bombastic Sound, anaitwa DJ Cheka Yangu Baba Rukaya, salimia huyo wa kuitwa Alichi Mavoko kwa niaba kwa Simba Simba. Nauliza nani nani na nani anasumbua Simba? Sema nani nani na nani anasumbua Simba? Nakuja sasa.
Lieba. Napenda kwa furaha yangu niliokuwa nayo leo kuanzia mwaka 1988, 1982 tuliingia katika robo fainali, na leo na furaha yangu mimi kuingia tena kama mwana Msimbazi, niko jijini Tabora na furahi sana, ndio maana nafanya sherehe ya kushangilia hapa kuwapiga watu wa Waarabu wa Kongo, Vita ile Kongo, kuwapiga bao 2-0. Kwa hiyo leo nafurahi sana, wana Tabora wote oye, tushangilie kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Bwana Shabani, kwa jina maarufu Bwana Mchago aka wa Tabaraka. Nina furaha sana kwa Simba kushinda jana. Hii ni tishio Tanzania. Asante sana.
Mimi naangalia ajali barabarani kwa sababu jiji
Anza kuzitambulisha.
Naitwa Maulidi Mrisho Shomari Kayanda.
limechafuka.
Napenda kwa furaha iliyoweza kufanyika leo kwa wapenzi wetu wa Simba kwa kulisha chakula kwa furaha ulionayo. Haipasi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo ulilofanya hili. Kila siku mtu yote anaotangulia mbele anaweza kaja kodi nyuma, sisi tukaenda mbele. Sina mengi zaidi.
Safi sana.
Naomba niende. Naomba mimi nikavae haka bwana. Toka pale. Nikavae haka. Niende mwenyewe sasa.
Anza.
Watakuja wataongea na wenyewe.
Kwa jina naitwa Juma Mashaka Selemani Musa. Na furaha sana. Kwanza jana sikuamini. Yaani dakika 90 muda goli naingia watu wanashangilia, mimi nimekaa kwanza mpaka zile namba juu zibadilike. Kweli 2-1. Baada hapo nikaanza kuona kifua kinakuja namna hii. Machozi yakaanza kunitiririka. Maana mimi tangu nizaliwe sijawahi kuonaga timu imefika robo finali. Na mpenzi sana wa Simba mimi. Jana nijisikia furaha sana. Ndio maana leo sijaenda kazini, nipo hapa kwa ajili ya kushangilia. Kwanza taifa lenyewe limewakilishwa vizuri, naamini rais mwenyewe kafurahi, naamini na Tanzania nzima imekubali. Nashukuru sana. Yaani na furaha kuliko ninavyofikiria yani.
Okay, so kwa majina naitwa Shaban Tito Katimle, ni msanii wa Bongo Movie hapa mkoani Tabora na pia ni mshabiki ndakindaki wa timu ya soka ya Yanga. Ila kwa matokeo ya jana waliofanya ndugu zetu upande wa pili Simba, bwana nimeenjoy. Kwa kifupi mimi mwenyewe furaha yangu sijui kwamba nani atakuja ainogeshe furaha kama hii jana walionipa Simba. Bwana Simba anatisha. Cha kwanza wamewakilisha nchi kwa upande fulani pia, ila kwa watu wengine kwamba wanajua Simba wamefanya madudu. Ila kwa mimi mtu mwenye akili timamu najua kwamba tayari wametubeba sisi kama Yanga wapinzani wao tayari. Tumewakilisha, tumefika timu tatu kwenye timu mbili kwenye klabu bingwa, timu moja kwenye shirikisho. Hii hapo tayari ni kitu kimoja ambacho kimetupa nafasi kama Tanzania. Kwa tayari pale moja kwa moja kwamba sisi wadau, wanachama wa Yanga, washabiki wa Simba tumeungana kitu kimoja kuwa wote Tanzania moja. Bwana, sauti sana Simba, nyinyi ni watu wakubwa sana.
Habari za saizi mzee?
Nzuri tu, habari gani?
Salama. Unaelezeaje furaha yako leo baada?
Yaani furaha naifurahia sana baada ya kushinda goli 2-1. Kwa kweli nijisikia vizuri sana mpaka sasa, mpaka na furaha zaidi ya hapo, na nawaombea zaidi washinde tufike nusu fainali.
Ni mchezaji gani aliyokuvutia kuliko wote katika mechi?
Juma Rashid Juma na Niyonzima.
Ah, sawa sawa.
Ndio.
Salamu zako unasemaje kwa mashabiki wenzako wana Simba?
Na nawatakia kila la heri, Mwenyezi Mungu awajalie wana Simba wote kwa pamoja.
Amen.
Amen.
Hapo hapo hili imekaa fresh.